Nikukaribishe rasmi kabisa kwenye kipindi cha siku ya leo ama exclusive ya siku ya leo. Leo niko maeneo ya Kilifi County, nimekuja mpaka maeneo haya hapa hivi kwa ajili ya kutaka kujua mengi zaidi kuhusiana na historia fulani ya dada yetu hapa hivi ambaye kipindi fulani alikuwa maeneo ya nje kule, nikidhani alianzia Saudia. Kwanza asante sana kwa muda wako, hebu jitambulishe ili kwamba watu wakaweze kukufahamu.
Well, kwa majina naitwa Monica Nyevu Kadenge, hizo ni official names, na mi ni mkazi wa Malindi, sehemu inaitwa Vihingoni.
Kutoka Malindi ilikuwa mwaka gani ule labda ukaamua kwamba sasa uachane na kazi za Kenya uende nje, nchi za nje ili kwamba ukaweze kutafuta riziki?
Well, nilipomaliza high school, hiyo ilikuwa 2012. Nilikaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hustles hapa na pale, kwa nauza viazi karai, viazi karai na uji, yeah, kwa sababu I had to cater for my family. Mi ndo mtoto wa kwanza pale kwetu. Ilipofika 2014 nikaamua kutoka. Nilikuwa na rafiki yangu akaniambia, me I know of an agency, akanielekeza, nikamwambia sawa, so nikaenda nikajiregister. So I went to Lebanon hiyo 2014 kama mwezi wa 9. I left for Lebanon, nilienda nikakaa Lebanon 2014, 2015, 2016, December ndo nikarudi.
2016 ndo ukarejea tena Kenya.
December ya 2016 December nikarudi.
Na baada ya kurejea tena kutoka Lebanon ukakaa muda gani Kenya kabla kurejea tena?
Well, baada ya kurudi nilikaa muda kama miaka 2 hivi, almost 2 years, kwa sababu ilikuwa 2018, 2019 is when nikaamua wacha nirudi tena, na nikarudi Saudi, sikurudi Lebanon. I changed the countries kwa sababu wengi wao wanasema pesa ya Saudi iko juu, mshahara wake ni uko juu kiasi compared to Lebanon, kwa sababu ni ukweli Lebanon their currency is not that, yani haiko juu, yeah. Mfanyikazi kule maybe analipwa kama 20,000, but sasa compared to Saudi Arabia most wanaanzia 25 wakienda mbele, yeah. Na pia wanalipa kulingana na experience ya mtu, kama you've been to Saudi like twice or thrice, wanaweza kulipa hata 30, 35, yeah.
Kwa hivyo kumaanisha mishahara ya kule nje si mikubwa sana vile labda kama vile watu wanavyosema huku nje.
Hapana, mishahara kule nje kusema ukweli si mikubwa. Pia huwa inategemea ni kazi gani ambayo wafanya, okay? Kuna watu kule wako na kazi za nje. Nikisema kazi za nje namaanisha ambao si ma house help. Kuna sales people, kuna drivers, kuna madaktari, not really madaktari, nurses, yeah, kuna cleaners. Sasa tuseme hao pengine mishahara yao iko juu kiasi, not eti juu juu sana, iko juu kiasi. Ni ile tu sasa sometimes mtu unaweza kuwa unafanya kazi unapata tips nini nini ya mambo kama yale, ndo maybe ukiona weza enda kama mwezi mzima ukaona nimepata pesa nyingi. Yeah, but mshahara huwa si eti ni mkubwa vile.
Na kule Saudia labda ulikaa Saudia kwa miaka mingapi labda?
Well, nilikaa Saudia kwa miaka 3. 3 years, 2 years was voluntary. 1 year haikuwa eti ile mimi mwenyewe kupenda, ilinibidi tu nikae kwa sababu sikuwa na otherwise. Yeah.
Labda ukisema kwamba miaka 3 ya kwanza wewe mwenyewe ulikuwa unapenda, lakini ule mwingine haukuwa unapenda. Labda ni mambo gani yalitokea pale kabla useme kwamba ulikaa kule but haukuwa unapenda?
Well, nilipokuwa kule nilifika nikapata family moja ambayo ilikuwa na mtoto mmoja na ya baba, mama na mtoto mmoja. At first the family was nice, ambao hiyo huwa ni kawaida, watakuonyesha wao ni wazuri. Yes, the family was nice, lakini sasa si eti ni wote walikuwa wazuri. Unajua sisi ni binadamu, lazima tutatofautiana hapa na pale nini. But hata hizo tofauti nazo pia inategemea ni tofauti za aina gani, na inategemea kama wewe umekosea nini ama yule mwingine amekosea nini, unaelewa?
Lakini sasa katika ile family, yule baba wa ile nyumba hakuwa mtu mbaya. Most men kwanza in Saudi Arabia si watu wabaya, okay? Lakini ubaya wao unatokea na pale ya kwamba wanasikiza almost kila kitu ambacho wanaambiwa na wanawake wao, kwa sababu yeye hashindi pale kwenye nyumba na hajui kinachotendeka pale kwenye nyumba ni kipi. Akifika hata kusikiza wewe kwanza, atasikiza bibi yake, na wewe akisema ya kusikiza wewe, huenda hata ile story ikabadilishwa ikakuwa tofauti, ukasikia unamfavor yeye kwa sababu maybe unamtaka, unaona? Yeah.
Labda kisa kimoja ambacho kilitokea labda chenye kilipelekea mpaka labda mke wa bosi wako ama ilikuwaje, labda experience na ni kitu gani kilitokea mpaka useme chenye unakizungumza?
Okay. Nilipofika kule nilifanya kazi vizuri, lakini baada ya muda nilishikwa na ugonjwa, na ugonjwa wenyewe, okay, it's personal, lakini I'll just say it kwa sababu pengine kuna mwingine pia ana hiyo shida. Sijui ni kwa sababu ya kazi ama ni nini, kwa sababu kazi za kule mtu unaweza anza asubuhi, utaanza asubuhi saa 12 ukae mpaka almost saa 8 we bado unafanya kazi.
Usiku ama mchana?
Saa 8 usiku we bado unafanya kazi. It's very rare upate mtu ambaye anakupatia masaa ya kupumzika. Though wako ambao watakupatia masaa ya kupumzika, watakwambia fanya kazi kuanzia saa 1 mpaka saa 4 upumzike, ama fanya kazi kuanzia saa 3, ikifika saa 8 pumzika ulale, ikifika saa 12 amka uendelee na kazi. But kuna wengine, which is most of them, si rahisi eti wakupatie masaa ya kupumzika, maana wanataka kuona saa zote wewe unafanya kazi, naelewa. Sasa kutokea na ile hali nikaanza shida ya kubleed. So maybe ni hormones ama ni nini, siwezi jua, but nilianzwa na shida ya kubleed and it was very difficult. Hata wewe unaweza elewa kwamba mtu kama kwa mfano, hata kama ni period tu za kawaida, sometimes kuna watu wengine hawawezi fanya kazi. Semse mtu ambaye maybe amegonjeka, ametatizika, mambo kama hayo. Yeah. So ilikuwa ngumu sana kwangu. Nilipoanza yale matatizo, nikamwelezea yule bosi wangu wa kike, akasema hakuna shida, tutakupeleka hospitali. Nikangoja kupelekwa hospitali, sikupelekwa hospitali. So kila wakati nilikuwa nikijaribu kumwambia, ananipeleka tu, yani haniambii kitu straight. Yeah. So siku moja nikamwambia, since mimi nikikwambia kitu huwezi nisikiza, itabidi sasa niongee na bwanako kwa sababu mimi siwezi kuwa katika hii hali saa zote. Akasema usijali, nitamwambia. Akakaa the following day akakuja akaniambia, well, kama wataka kwenda kwa hizo hospitali then itabidi ujilipie mwenyewe. Nikamwambia, oh, kwa hivyo ulikuwa unanipeleka hivi kwa sababu maybe ulikuwa unafikiri nitakwambia unilipie bills zangu. Ni sawa, nitajilipia as long as nitapelekwa hospitali na nitakuwa nitaendelea vizuri. It's okay. Hapo sasa ndo akachukua hiyo move, na tena si yeye, dadake, kwa sababu dadake alikuja. After dadake kuja, nikaja nikamuelezea. After kukaa na dadake, ndo dadake akasema basi itabidi umpeleke hospitali hata kama atajilipia mwenyewe. Nilipopelekwa hospitali nilienda nikajilipia mwenyewe of course, but on our way back home what happened is yule bwana aliuliza bibi yake amejilipia pesa ngapi, akamwambia. Alipomwambia akamwambia, ah, hiyo pesa ni mingi sana, but hata usijali Monica, this because ilikuwa visit yako ya kwanza nitakulipia, alafu visit nyingine utaenda ukajilipia mwenyewe. Kilichotokea ni kwamba they almost fought hata hapo ndani ya gari.
Ukiwa pale?
Almost wapigane wakiwa pale ndani ya gari. Kwa sababu bibi alimwambia, jambo la kwanza bibi hakuwa anaelewa Kizungu, hakuwa anaongea English, so lazima aelezwe. Akamuuliza umemwambia nini? Akamwambia nimemwambia hiyo pesa nitamlipia, so ile yenye amelipa itabidi tumrudishe kwa ile pesa yenye ametumia, next time atajilipia mwenyewe. Aka no, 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 hiyo pesa ni mingi. Sasa wakaongea tu ile kabila yao, hiyo Kiarabu. Hapana, hiyo pesa ni mingi, yeye amefanya kazi hapa for almost one year na ako na pesa na hakuna kitu amefanya hiyo pesa, hiyo pesa itakuwa ni mingi sana. Kwani hiyo kazi anamfanyia nani? So la hiyo pesa wacha ajilipie mwenyewe. So hiyo nayo pia ikacause kwamba why you favoring her nini nini, ikakuwa sasa ni kambe ni matatizo.
So the husband had to explain to me kwa sababu alikuwa anafikiri mimi sijaelewa chenye ameongea. Akaniambia, "I don't worry," anafikiri ni kama nimekuambia nakupenda. Unaona, nikamwambia there is no need mkosane kwa sababu ya issue zangu mimi na hospitali nini nini. Nimeelewa, si eti amekwambia eti umemwambia mimi wanipenda, hapana, nimeelewa chenye ameongea. Seems like I'm being like a burden to the family. So cha kufanya ni tukifika, it's better munifanyie process, nifanye nini, it's either munirudishe kwa ofisi ama munirudishe nyumbani. I will find other ways. Yeah. Sasa hiyo shida ya kubleed, sometimes unalala unaamka, hata alianza ile tabia kwamba hata ananigongea mlango, ikifika 5 anakugongea mlango, anakuamsha nini, and she knows very well that hauko sawa, unaelewa? Yeah, hiyo ndo ilipelekea sasa hata vitu zangu zingine pia wakazificha, passport nini, akaficha passport zangu. Hata bwanake alikuwa akimwambia maybe nikitaka kutuma pesa nyumbani, bwanake akimwambia lete passport tukatume pesa, anasema sijui iko wapi, lazima nitafute nini. So hiyo ilipelekea, yani it gave me a hard time nikiwa kule. Yeah, it gave me a really hard time.
Kwa hivyo kumaanisha ni kweli baadhi ya dada ambao huwa wanasafiri kwenda nchi za nje kule hupitia masaibu mengi sana
Yeah. Ni kweli hiyo siwezi kataa. Unajua kila nyumba iko na challenges zake. Na the kind of family you get, si eti wewe unachagua, ni wao, most of the time ni wao wanachagua mfanyikazi. Na wanachagua tu through the profile yenye utakuwa umetuma kule na zile picha, kila kitu wanakuchagua hapo. So it's up to them, wana decide how vile ambavyo watakutreat. Unaweza pata family wakakuchukulia vizuri, because trust me, kuna watu wanalala chini.
wakiwa kule nje.
Kuna watu kule nje wanalala chini. Kuna watu wanalala chini. Me being one of them, nikifika kule kuna kitanda nilipewa, but hicho kitanda kilikuwa ni kitanda ambacho kilikuwa kimetumika before, lakini hicho kitanda kilikuwa kimevunjika. Na huyu mwanamke alikuwa anajua kile kitanda kimevunjika, but nilipomwambia ile siku ya kwanza kwamba hiki kitanda kimevunjika, mimi siwezi kukilalia, akasema tutakutafutia kitanda kingine, and that was the end of it. Kama mimi tayari nilikuwa nalala chini kwa mattress, kuna zile mattresses za watoto wa shule zile zinakuwa 2 inches, sijui ni 3 inches. Yeah, mostly wale ambao wanalala chini wanatumia zile mattresses. Unatandika chini. Ukipata mtu mzuri kidogo atakupatia carpet utaweka chini. Ukipata mtu ambaye yaani hajali kitu chochote, hata ukichukua carpet ukifanya nini, hiyo that is up to you, but mostly kuna watu wanalala chini.
Na labda kama kwa sababu hayo ni mateso, nikisema labda, kwani hawa agents ambao huwa wanashughulikia huwa hawafuatilii labda maisha yenye watu wakifika kule wanaishi?
Well, it's very rare. It's very, very rare agent kufuatilia maisha ya mtu ambaye atakuwa yuko kule. Once they hand you over, most of them completely forget about you. Wengi, wengi wao, si ati wote, wengi wao wanasahau kabisa kwamba they sent you there. Hata waweza kupiga ofisi ukaambia, kwani we ni nani? Kwani we ni nani? Ulienda tarehe gani? Wacha tukutafutie hivi, wacha tukutafutie hivi. Unaona? Mimi nikiwa kule nilipoona ni kama haya mateso yamezidi, God forbid I lied that my mom was dead. I had to lie. Nilidanganya nikasema mamangu amepass, so I have to go home. Unaona? And kulikuwa na msichana kwa hiyo agency yetu. I talked to her, akasema don't worry, I will try to help. Mimi nilimuelezea the real situation, akanambia it's okay, don't worry, nitajaribu kusaidia. Trust me, yule msichana alijaribu kufuatilia kule, yeye alikuwa anajua niko kwa process naja, but the truth is hakujua kwamba mimi nilikuwa nimeshasafiri. So ni kama pia ile ofisi they sent me there yani kwa mlango wa nyuma. Hawakutaka watu wengine wajue kwamba wamesend almost 21 people. We were a group of 21 people hiyo siku tukienda. So sisi katika ile group yetu wenye tulienda kule, tulienda ikiwa ofisi hawajui kwamba sisi tulienda. So one of them walifanya hizo deal, wakachukua pesa wakatusend kule. So hata nilipopiga simu kwa ofisi wakashangaa, kwani ulienda lini? It's almost a year mimi nimeenda, hawajui kwamba nimeenda. So unaona vitu kama hivyo vinafanya sasa mtu kama uko kule you lose the connection with the agency kabisa, because they don't even know kama wewe uko kule mahali. They try to find your information, wanasema mwenye yuko hapa ndani tunajua bado hajaenda, na wewe sasa kule umeshaenda, huu nani atakutetea? Na sasa it is up to your boss amue mwenyewe kupeleka kwa ile agency ya kule.
Na most of the offices kule huwa kuna one representative from your country, sawa, but that person hana say, huyo mtu hana say, sawa. Ukifika pale, it's either kama wanaweza kumsikiza watamsikiza tu kidogo, na it is wao wenyewe waamue. Sometimes hata ukipelekwa kwa ofisi unapigwa, unaambiwa hutaki kazi, nini nini. You reach there, oh, hataki kazi. Uwe, kama haukuletwa na mambo ya kazi, tukubadilishie nyumba. Kama unataka kwenda kwenu itabidi ujilipie ticket mwenyewe. So it's yeah, it's really inaumiza.
Kwa hivyo ukienda kule na ukiona mambo ni si mazuri, ukitaka kurejea unaambiwa ujigharamikie.
Yeah, it's most of them wanakuambia ujigharamikie mwenyewe. Sasa unashindwa unajigharamikia vipi because umepelekwa kule. Most of watu ambao wanapata hizi shida ni wale ambao ni wameenda kule kwa kazi za ndani. Being a house help there is really difficult sometimes. Kuna challenges za kila aina. Umeenda kule maybe mwezi wa kwanza, mwezi wa pili umegonjeka, alafu they tell you inabidi sasa ujilipie ticket mwenyewe. Sasa unajiuliza unapata wapi pesa ya kujilipia ticket mwenyewe kabla hujarudi, na umekaa hapa only for 2 months.
Sasa tutangia ukatae kurejea kule ni mwaka gani na mwezi gani?
Well, tangu niliporudi, well, nilirudi mwezi wa 5.
Mwaka 2022.
Last year. Yeah, nilirudi mwezi wa 5 mwaka 2022. Yeah, ndo time nilikuja huku, na nilikuja because I had to stress on the people. Niligomea kazi, honestly, niligomea kazi. By the time ikifika contract yangu ilipokuwa imeisha, niliwaambia since contract yangu imeisha, I have to go home. But tayari walikuwa wameplan kwamba I am not going to come back home. Wale pia unajua wako vile, but wakiona wewe unawafanyia kazi vizuri, they don't want to lose you. Okay? Na wakiona maybe contract yako inaisha, kuna vile watajaribu ile yani kujifanya wazuri, watajipendekeza kwako. They will give you almost everything you want. Hata ukisema wataka masaa 3 ya kupumzika, watakupatia, as long as wako na intention zao za kukwambia kwamba usiende.
Yaani usirudi.
So yule mwanamke, she got pregnant, kwa mjamzito, na alipojua yuko mjamzito, she had to find ways of making me stay. Unaona, first thing alificha passport yangu. So ilipofika wakati wa kunishughulikia mambo na tickets, wakasema hawaoni passport. Nikashangaa, kwani passport ilienda wapi? Wakasema maybe it was misplaced kwa sababu ile time tulikuwa tuligura kutoka kwa ile nyumba ambayo tulikuwa tunaishi, ili walikuwa wamerent wakajenga. Walipojenga, we had to move. So hiyo siku tukimove, wakasema maybe we misplaced it, ile siku tukimove tutaitafuta. So they had an excuse, unaona. Nikasema ni sawa. Nikakaa, nikiendelea kukaa, yule mwanamke got some complications za hiyo nini pregnancy yake, so she had to go to the hospital afanye operation nini nini so that she can still hold the baby. Sasa walikuwa wanataka mtu awasaidie, yani akae pale. They had to talk to me. Yeye mwenyewe aliniongelesha nikakataa. If I should be honest, yeye mwenyewe aliniongelesha and I said no. But bwanake alipokuja kuniongelesha, okay, ile kibinadamu pia, hata kama walikuwa napitia mambo, I agree nilikuwa napitia, which I know of course msichana mwingine hangefanya kitu kama kile. Ile kukuwa honest kabisa, hakuna mtu angeweza kufanya kitu kama kile. But mimi I stayed, nikasema sawa, nitakaa, akijifungua I will go, which was a period of kuanzia mwezi wa 6, 7, 8, 9, 10. Mwezi wa 11 I was supposed to come back. But what happened after mwezi wa 11 kuzaa, nikauliza sasa tena passport. Wakasema, oh, passport we still haven't found it, but tutaenda kwa ofisi tuwaambie watoe copy ya zile ambazo wako nazo nini. Nikasema kama mumepanga I'm not supposed to go right now, it's better to be open to me, mniambie hatutaki uende saa hizi, tunataka uende siku fulani. Kumbe walikuwa wamepanga I'm supposed to come back after Ramadan. Unajua pia Ramadhani nayo pia iko na mambo zake. Yeah. So they wanted someone to stay after Ramadan. I stayed after Ramadhani ilipoisha. Ramadhani imeisha sasa, mnanikatia ticket lini? The woman alitravel akaenda kwa mamake, na sana sana mtu kitravel, wakitravel mtu akienda kwa mamake anakubeba na wewe. So she took me, tukaenda tukakaa kwa mamake. Ule muda ambao nilikuwa pale, Ule dadake akamwambia mrudishe hospitali. She had a good sister by the way, si mtu mbaya. Akasema mregeshe tena hospitali. Akasema sasa nimregeshe hospitali, hiyo pesa nini? Akamwambia kama hautamlipia, mimi mwenyewe nitamlipia because I was supposed to undergo an operation. Akanichukua akanipeleka kule. Nilipofika kule nikafanywa test nini nini na wakakubali, wakasema tutamfanyia operation nini and we shall waive some of her bills kwa sababu pia ni mtu mwenye amekuwa akikuja hapa most of the time. So at least it was a little bit advantageous kwa sababu I got that waive. Naona. Yeah.
Wewe kwa sababu umekaa kule miaka 4 ya kwanza mitatu, ni kitu gani ambacho labda ungemwambia dada ambaye sasa hivi ana mipango ya kwenda nje kwa ajili ya kufanya kazi? Vitu gani anafaa kuvizingatia na labda na vitu gani anafaa akuwe makini navyo akienda na ama kabla aende?
Well, kama wewe ni dada na uko hapo nje na umeamua kwamba unataka kusafiri, personally sitasema usiende because wewe mwenyewe tayari utakuwa umeamua kwamba unataka kwenda. So what I can advise someone ni kwamba before you go to that place, just make sure that agency ambayo inakupeleka is a registered agency, because some agencies out there are not registered, okay? And you have to make sure that before you go, at least 5 members of your family wanajua kwamba unaenda, wako na contact za agency. At least make sure that hata mmoja wa hao family members amemeet na mtu yoyote mwenye yuko kwa ile agency, okay? Na pia inategemea mtu anaenda country gani. If you want to go to Saudi Arabia, you want to go to Qatar, you want to go to Dubai, those places. If you want to go to Saudi Arabia, just make sure you have contact pia za watu ambao wako kule. Kama kuna watu ambao wako kule, because unaweza fika kule vitu vikakushika, ukakuwa sasa ukakuwa ni uko pushed in a way, lazima utoroke pale kwa ile nyumba. Some things zina push kwa sababu ya yale mateso ambayo yako pale ndani ni huwezi vumilia. Kama mimi fine, sikuwa na ile nini ya kwamba yani ilini press hadi ikanifanya nitoke, but kuna wengine kuna vitu zinawapress mpaka inabidi watoke pale ndani. So those contacts zitakusaidia at least to locate someone mwenye ako nje. Wengi wao wakitoka kule wao wanaitwa makemboi. Mtu ametoka kwa nyumba ameenda. Just make sure yani uko na contact za wale wako kule nje. Yeah. Alafu pia if you want to go, omba tu Mungu. Binadamu si kamili. Binadamu si kamili. Na huwa inaenda na bahati, unaweza pata family nzuri, ukapata family mbaya. Kuna families they even treat you as if you are their sister ukifika. Kuna families ukifika tayari kama wewe ni ule mtu uko na roho ya karibu, una feel tayari hiyo siku ya kwanza tayari hiyo umechoka, kwa sababu kuna watu wengi, watoto wengine hawajaona watu weusi. Watoto wengine hawajaona watu weusi. So in case maybe mtu umefika kule na vitu kama hivyo vimetokea, just take them simple, kwa sababu umeenda kutafuta. Right now tukisema eti serikali ifunge watu wasiende kule, hiyo itakuwa ni uongo, because watu lazima wanataka kwenda kutafuta. Watu wanataka kwenda kutafuta. The economy in our country right now haisaidii sana. The economy is very bad right now. Na watu sasa vile watu wanataka kwenda nje kutafuta pesa, that is okay. But pia what I would like to say, ningeomba pia serikali iangalie issues na embassy, because embassy ya Qatar sioni kama iko na shida sana, ya Qatar, ya Dubai. I love those people in that embassy, lakini ile embassy ya yenye iko Saudi Arabia, the Kenyan embassy yenye iko Saudi Arabia, that office is, sijui nisemeje, kwa sababu watu wengi huwa hawasaidiki. Most people hawasaidiki kabisa. Umeenda pale unatafuta msaada, that same Kenyan is the same person mwenye atakucriticize wewe. Huyo huyo umefika hapo, wewe uko na shida, huyo sasa ndo ataanza kuona wewe ni mbaya, huyo ndo ataanza kuambia wewe hutaki kazi nini. Haangalii vile venye unapitia. Haangalii vile venye unapitia. They're just there for the sake of kukua kule. Mara unasikia msichana fulani amekufa, msichana fulani amefanyika hivi. Na ukifuatilia hizi story vizuri utakuta kwamba huyo msichana alijaribu kutafuta msaada, hakusaidika. It's so painful.
Asante sana. Natumai kufikia pale mengi sana ambayo tumejifunza. Kwa hivyo dadangu, kama uko pale na unatamani kabisa kwenda nchi za nje kwa ajili ya kutafuta maisha, Monica amekwambia baadhi ya mambo ambayo unafaa kuyazingatia, na pia serikali yetu ya Kenya kuna baadhi ya mambo ambayo pia tumeambiwa tukaweze kuyashughulikia. Natumai ujumbe huu utatufikia sisi sote na tutaweza kustimulate kila kitu ili kwamba kila kitu kiende sawa. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi kwa ule muda mchache ambao tumekuwa hapa hivi. Hii ni Kai Media na mimi naitwa Presenter Kai kutoka kaunti ya Kilifi. Hadi wakati mwingine tena, nasema tuzidi kuzidi.